Kilichofanyika hiki ni dhamira tu ya kutaka kuwakatisha tamaa vijana ambao wanachipukia kushiriki katika siasa ili waweze kurudi nyuma na kuweza kuacha kushiriki katika siasa. Sisi kama vijana hatutarudi nyuma kupigania misingi ya haki, misingi ya usawa katika taifa letu, kwa sababu huo ni wajibu wetu sisi. Ni wajibu wa kuzungumza ukweli na ni wajibu wa kukemea yale mambo ambayo tunadhani sio sahihi kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunafurahi na tunajiona kwamba tuna wajibu mkubwa katika taifa letu kuendelea kupigania haki na kuendelea kusimamia haki. Sisi kama Baraza la Vijana BAVICHA Kanda Victoria tutaendelea kumlinda kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia pale alipo nyakati zote, yuko wapi na anaishije, anatembeaje, ili tuhakikishe kwamba ulinzi wake unakuwa ni imara zaidi. Lakini pia jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda raia na mali zao. Kwa wana wajibu wa kuhakikisha kwamba Mbise anakuwa salama. Hatutakubali vitendo vya aina yoyote vya uonevu na hata upotezwaji tena mwingine kama ambao tunauona katika maeneo mengine utokee pia kwa Mbise. Katika hatua za baadaye tumejipanga kumtafutia wakili kwa ajili ya kukata rufaa, kwa sababu tunaamini kwamba amehukumiwa kwa mashtaka ya kisiasa, mashtaka ya mchongo ambayo ni ya uonevu.
Kwa kutumia nguvu hii ya umma, nitoe wito kwa Watanzania, tusikubali watoto wetu waendelee kupotezwa au wazibwe midomo kwa namna hii, kwa sababu kitendo kilichofanyika ni kama vile kumziba mdomo yeye na kumtoa kama mfano kwa watu wengine. Lakini naishukuru nguvu ya umma. Kwa maana hiyo niseme kabisa kwamba mimi kama mama na kama dada na wahasa vijana wasije wakakata tamaa kwenye kupambania haki, kwenye kuhoji, wawe tayari kupambania haki, na sisi kama chama na umma kiujumla tutasimama nao.